Kila mtu, kila mtu, kila mtu, haraka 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 haraka. Haya, zunguka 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 zunguka. Haya, tuende nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya kuku. Ya ng'ombe. Ya Haya, sawa, tujipigie makofi. Makofi yangu si hivyo. Sawa? Makofi yangu ni nikisema kalabanda. Haya, rudia kalabanda. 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 Haya, nikisema senyorita unapiga. Haya, senyorita. Haya, tunaunganisha yote, sawa? Sawa sawa. Haya, tunaanza. Kalabanda. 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 Senyorita. Hai, turudie tena ama tusirudie? Turudie. Turudie, tusirudie? Turudie. Kalabanda. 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 Senyorita.
And in our baseline, we discovered that there are so many girls who are not in school, reason being early marriages, teenage pregnancy, and many other things like FGM. And therefore, together with the Ministry of Education, we selected a few schools. And this morning, we were privileged to come to Suswa Primary School, where we are partnering with KBC and Life Energy. And we are going to train our girls and boys in classes 6 and 7 on life skills. We want them to be empowered, to be able to know that education is important, to be able to see menstruation not as a taboo, and also to be able to talk with the parents, because in most cases we've realized that the parents are the ones who are making their children actually not go to school. So this morning we are able to meet with the teachers together with the KBC and Life Energy. We will be holding sessions with our nurses. After we have taught them on life skills, we will also take them through puberty changes, and thereafter we are going to give them a supply of pads and some radios. And I want to talk a little bit about the radios. Previously, we were not giving radios to the students, but now we know the power of media, especially when you want to break the silence on this subject of menstruation. And many times when we used to give pads to the students, when they go back home, the parents were taking the pads. But now when we have a radio, we will be able to bring the whole family together. And together with the children, they will be able to discuss, they will be given the education together, and therefore now they will be able to make informed choices. The parents will allow their children to stay in school using the pads that we have provided. So it's a very big day today, and we are delighted that we are here in Suswa.
Mtoto wa kike mara nyingi anakuwa ni muoga ama anashindwa kujielezea wakati ambapo anaanza kuhudhuria ama kuweza kuona zile hedhi. Pengine nyinyi kama jamii mnafanya nini? Mnamhamasisha vipi yule mtoto wa kike wakati huu ambapo mtoto wa kike anakuwa ni muoga zaidi akianza kuona akiwa na ule utu uzima?
You are right. Especially with the first time when we started going to schools, the self-esteem of these children was very low. And the kind of education we are giving to the children right now, we are teaching them life skills. One of the life skills that we are teaching them is self-esteem. We are telling them that they need to value themselves. They need to accept themselves for who they are. And we are encouraging them to be confident, even when they go through challenges. We are telling them there are people who are close to them who Whom they can trust, and they will be able to talk about their challenges together with them. So the life skills that we have been teaching the children, we have seen, especially in those schools that we have been, the self-confidence is up. They are now able to go to the teachers and say exactly what they are going through. Even if the girl did not have a pad, they are able to tell the teacher that they need a pad. And we have seen a lot of improvement. So as you say, it's true, they are shy most of the times, and that is our baseline. By the time we take the girls through in 3 years' time, we have seen the impact. They are now more confident. That issue is no longer something that they need to be silent about. They are able now to speak it out, and we want to continue with that.
Na pengine kwa kumalizia tu ni kwamba tunaona umri wa mtoto yule ambaye ameanza kuhudhuria hedhi, wakati mwingine ndiye anaanza kubalehe, ameanza kuwa mtu mzima, anakuwa katika ile hali ya kutaka kujua sana, hususan katika shule za msingi, mtoto yule anaishi na mtoto wa kiume, mtoto wa kike anaishi na mtoto wa kiume, wanataka kujua, kukuwa na ile hali ya kutaka kujuana zaidi. Sijui mnafanya nini kuweza kuwaelimisha watoto wa kike na pamoja na wale wa kiume wasiwe ni wenye kuingilia maneno haya haraka haraka.
Yeah, and it is true. In those life skills and puberty education, first of all, we want them to understand that the changes are normal. They are not abnormal by just feeling attracted to one another. We talk to them about setting goals and trying to work hard towards achieving those goals. And therefore, we tell them, even if the body is behaving that way, that is hormonal, and it will be there for a time. However, because they are looking forward to become someone, most of them, when we ask them, what do you want to become when you grow up? They will say, I want to be a journalist, a pilot, a doctor. Then we take them through and tell them, for you to be a pilot, there are some steps that you have to take. And that is why you need to set goals. For example, you can even say, I want to work hard, achieve my 400 marks, and then I will get to standard 8. Once I get the 400 marks, I will go to high school. And after that, I'll go to university. But we tell them now, if you start getting that attraction and you start now diverting and following your feelings and your emotions, you will not be able to achieve your goals. And in the end, you will regret. So we train them on those. And in most cases, we have seen that they have understood. Where we have been, we have seen transition from class 8 to high school, and we are very delighted. That was not happening before.
Self esteem nimesema nini? Nyosha mkono. Nimesema ni? Eh? The worth. Sawa sawa. The worth. Na isiwahi shuka. Sawa sawa. Puberty imejileta. Puberty and menstrual hygiene. Mlisema mjui puberty but mnajua adolescence. Mlisema adolescence ni nini? Hii sitaki tukae sana. Si tumesoma shule. Tunamaliza haraka haraka. Umesema ni? Mpe yake kubwa. Nice. Physical changes in both boys and ndio unaona tunasema boys pia wakuwe hapa wasome, si ndio? Boys, muko? Muko wapi? Siwaoni. Okay. Tell me the changes that happen in girls during adolescence. Yes? Aha, menstruation flow zinaanza. Mpe yake moja. Nice. Aha, hips, eh? Nice. Anaanza kuwa beautiful mpaka anaanza kuchange walking style. Cause ametokelezea, si ndio? Mpe yake moja. Nice. Another one. Chest broaden is also a change, si ndio? But it happens to who? Nice, thank you. That one is for boys, eh? Pad pia inakuanga na side tatu. Utachukua pad yako. Si panty ni safi na imekauka. Chukua pad na tufungue. Toe. Acha niweke hapa karibu na mimi kwa mfuko yangu, si ndio? Si ndio? Kifungua pad na kaanga hivyo. Ushaiona pad? Wewe ushaiona? Nyamaza. Wewe ushaiona pad? Wapi? Ushaiona pad? Sawa, wewe umeona. Huyo boy, ushaona pad? Eh? Si nikuuliza tu. Haya, niambie anaitwa nani? Gideon, the mighty man. Niambie, ushaiona pad? Amekataa kuniambia, shika uone. Gideon, pad inakaanga hivi, shikilia. Haitakuuma mkono, si uchungu. Unasikia si uchungu? Pia hata huyo aone. Pia huyo mwingine aone pia yeye. Hata yumangi. Si unasikia ni mzuri? Shikilia vizuri uone. Ni kitu mzuri sana.
Haya, ona hapa. We usitupe. Shika vizuri. We umeshika? Huyu hajashika. Haya, ona hapa. Panti tumesema iko na side ngapi? Hata pad iko na side tatu, ona. Unaona hii pati ndogo? Inaenda wapi? Mbele. Hii ndogo inaendanga wapi? Alafu unaona hapa kuna pepa? Inaenda katikati. Sawa sawa. Alafu unaona hii yenye ni ndefu? Inaenda nyuma. Sawa sawa. Hata hii panti yetu umeona venye inakaa? Ona mbele. Si unaona nyuma ni kubwa? Si hata unaona hii ndio iko na kubwa iende nyuma. Sawa sawa. Haya. Panti tumesema ni sawa. Utageuza panti yako pande ya ndani. Usiweke pad na huku juu. Usiweke hivi. Sawa sawa. Hii si kichungi ya kuchunga chai. Sawa? Utageuza upande ya wapi? Sasa imekaa hivyo. Na ukigeuza, unageuza na uishike hivyo. Usigeuze alafu upate umeweka pad hapa. Unaweza vaa hapa kweli? Itasaidia. So usishike panti hivyo, unaigeuza alafu unashika aje? Hivyo. Sawa sawa. Haya. Pad yangu tulisema huku juu inaenda wapi huku kidogo? Hapa inaenda wapi? Na hapa usisahau. Hii pad nikichukua na niweke ikiwa tu hivyo nimetoa kwa pepa hivi, itaanguka nikiwa kwa class. Utasikia vizuri kweli? Usiweke ikiwa hivyo. Kitu ya kwanza utafanya, unafanya nini? Natoa hiyo pepa ya nyuma, sawa sawa. Hii pepa imeshikilia iko na gum. So alafu nitaweka mbele, iende mbele, katikati iende katikati, na nyuma iende nyuma. Umeona sasa iko na gum? Ona? Haitoki, si ndio? Haya. Pepa ya wings. Sawa sawa. Hii wings inasaidia panti yangu isishike damu. Sawa sawa. Pia inasaidia ishike kabisa. Ndio hata nikienda kwa field kucheza PE isianguke na isitoke, sawa? So nitachukua wing ya kwanza niweke nyuma, ya pili nyuma. Ona sasa nikigeuza nakaaje, imeshikilia kabisa, si ndio? Haya, nageuza vizuri. Nivae? Oh, nisivae. So wakati uko na period utavaa, si ndio? Sawa sawa. Imeshikilia kabisa, si ndio? Sasa hata mwalimu akiniambia niende nijibu swali kwa ubao sitaogopa kwa sababu haitatoka. Sawa sawa. Tukiambiwa sasa ni mnaenda round kwa uwanja nitakimbia. Ona, haitoki. Sawa sawa. Sitaogopa, si ndio? Kwa sababu imeshikilia. Sitakosa kuja shule ati kwa sababu niko na period. Imagine wasichana wote wakati fulani katika maisha yao wanapatanga periods. So hautakosa kwenda shule kwa sababu uko na periods, kwa sababu tutakupatia nini? Pad. Sawa sawa. Kwa sababu ukianza kukosa kwenda shule ukiwa na period, maisha hata hii ndefu ama hii fupi? Fupi inaenda wapi? Good. Angalia hii panti. Si iko na hii, unaona huku ni kudogo na nyuma ni kukubwa. Kwa hivyo hii pande ndogo ndio inaenda wapi? Mbele. Hii ndogo, si ndio? Waoneshe, waambie venye nimekwambia. Waambie, waambie, waambie hiyo pad waoneshe.
Hii side fupi.
Hawaoni? Wewe ndio unaiangalia. Ah ah. Hawaoni? Good. Waoneshe fupi ni gani? Good. Ehe, ndefu ni gani? Good. Sawa sawa. Katikati waoneshe ni wapi? Aha. Alafu usianze na wings, usianze na mabawa. Nitakana uanze kutoa gamu gani? Good. Good. Toa gamu ya nyuma sasa uweke. Kwanza umetoa nini? Good. Alafu katikati iende wapi? Waoneshe waone hata hao. Waambie unafanya nini? Si unaona si kitu rahisi? Ukijaribu ndio utajua, si ndio? Hapo ni katikati, good. Iende katikati. Mbele iende mbele. Mbele iende mbele, katikati katikati na nyuma iende nyuma. Finya tu itaenda. Finya kwanza ishike kwanza kwa nani vizuri. Finya ishike kwa panti vizuri venye ulikuwa unaona. Good, good. Ishike gum kabisa. Waoneshe venye umeweka. Mnaona? Unaona msichana venye inawekwa? Good. Sasa unataka kufanya nini?
Natoa hii karatasi.
Wings, eh? Ziende nyuma ya. Good. Hiyo nyingine. Aha, vizuri, eka vizuri, alafu ukimaliza kufanya hivyo unafanya nini? Waoneshe venye imeshika vizuri, hebu oneni. Mnaona? Venye imeshika vizuri? Aha, waoneshe venye wings imeshika. Mnaona imeshika? Alafu unarudisha suruali vizuri venye inatakikana. Alafu good. Alafu uambie wanavaa wakae nayo muda gani?
8 hours.
Good. Alafu toa sasa, umemaliza. Usishike damu. So unaanza kutoa nini? Unatoa wings. Ehe. So utashika aje? Nilikuwa nimeshika aje? Ndio nikatoa wings.
Leo tunasoma topic ya Early Visitors Come in Eastern Africa. Yes. Juzi tulisoma gani? Uko na kichwa ama akili maembe?
Hi. Are you fine? Yes. You're going to work about.
Pigeni makofi. Anaweza, hawezi? Anaweza. Si apewe. Nani mwingine? Nimalizie kofi yangu. Kuja kijana. Njoo. Umeanza kucheka yani mpaka oh, ni mrembo. Ai. Lakini kijana ni jina la mvulana na msichana. Sawa? Usije ukasema kijana ni mvulana. Unataka kuimitate mwalimu gani? Madam Mary. Haya, ingia kwa darasa na Madam Mary anaingianga.
Hello. Naduboy came walking Mageni.
Fanya hivi, tangaza tu mpira, ukitaja tu walimu, walimu tu hapo. Taja tu walimu na wanafunzi wote wa darasa. Haya, twende kazi.
Tunakuja kwanza mechi yetu. Mr. King'ori pale anapea Korombo. Korombo anakwenda anakwenda. Anachukua Kinuthia anamweka chini. Anakwenda anapata na goalkeeper anayeitwa Madam Sang.
Wapi makofi? Wanatosha ama hawatoshi? Wanatosha ama hawatoshi? Nataka tuwapigie makofi. Makofi yangu. Huyu anakaa naona. Naoni? Anasikia sauti? Haya, mko sawa? Gusa kofia.
Kila mtu aguse kofia. Leta mkono, gusa kofia.
Na nuse.
Gusa kofia. Pia wewe gusa, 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 ndio hii. Ngoja, ngoja, sijasema mwanzo. Haya, wewe pia gusa. Haya. Sasa changamoto za maisha. Umemaliza shule, wewe ndio huyo una hustle, unatafuta kazi, si ndio? Unatafuta kazi, wewe ndio huyo umetafuta, umetafuta. Yaani mpaka unalemewa, unashindwa utapata wapi kazi, si ndio? Alafu mimi nakuja naweka kofia hapa. Alafu nawaambia sianze kutafuta. Tafuteni kofia. Tafuta kofia. Tafuta kofia. Changamuka, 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 changamuka. Changamuka, changamuka, changamuka. Huyu ako disqualified, si ndio? Akae kando. Haya, wewe. Haya, tafuta, tafuta kofia, tafuta kofia. Wacha kuweka mkono hapo juu. Ehe, tafuta hiyo kofia, tafuta. Sasa unatafuta kazi, si ndio? Ushakomaa. Umeshabalehe. Tafuta, tafuta. Sasa unafikiria nini? Kiukweli tu unatafuta nini? Wapi makofi kwake? Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Wapi nduru?
My name is Christine Pearson, and I'm the founder and head of a South African organization called Lifeline Energy. What we do is we design, manufacture, and distribute power independent or solar and wind-up radios and MP3 players for use in rural areas all across Africa. So those could be to classrooms, community groups, refugee camps, or just isolated communities where people need access to radio information but don't have it. And that could be because there's no electricity, there's no money for batteries, for disposable batteries. So because our products are solar, and then you can wind them up if there's no sun, it gives you options. We've been doing this now for over 2 decades and have worked in about 20 countries across the continent. And the reason that we're in Suswa goes back about a dozen years. I was doing a distribution of radios and at the time solar lights to Maasai women in Narok, Maasai women leaders. And I developed a close friendship with the Maasai woman here in Suswa. And so when I was talking to KBC about a potential partnership, and they suggested their partner, Bethel, the three of us could together visit several of the, or many of the schools in the Suswa area to provide a combination of things. So sanitary pads and menstrual hygiene and adolescent education, along with our solar and wind-up radios, given specifically to the most vulnerable girls. So those girls would be ones who would have to stay at home because of their period, or they would be staying at home because of family responsibilities, or simply they just live too far from school, and if the weather is off, they can't make it. And so they end up staying behind and staying back a grade. So if we can keep them in school and they can listen to KBC through these radios, then it's a win-win situation for all.
Charge, charge. Haitaimba, charge. Energy. Where you have, don't do.
And then now we've got it. Nope, nope, you're going to ruin it. If you do anything, nope, you're going to break it. Look at, hey, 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 hey. Do you want to break these? No. Keep this down. Keep this down. Yeah.
Kwa majina anaitwa Phyllis Wanjiku, nimetoka Empash Primary School na masomo imetupeleka vizuri kwa wasichana wenye hawako wanaelewa. Redio itatusaidia sana kwa sababu home sometimes mtu hafai kushindania na kitu moja. So itatusaidia, tutaweza kusikiliza vipindi na zitatusaidia. Na hasa wasichana wenye wanaishi huko mashambani pia iko na torch, inaweza wasaidia kusoma jioni. In terms of exam itatusaidia sana kurevise jioni. Naweza wa advise hata wao wafuate hiyo maelezo yenye tumepewa, wakuwe attentive. Wasichana wasitikie kusikia disturbance hapo nje. Kuna msichana mwenye anaweza ambiwa as in huyo mental cramps as in vibaya, so naweza mpea advice, that's normal, that's normal to people. Na naweza penda ku appreciate wasichana in this Kenya kwa sababu wasichana, they are pride of Kenya by the way. Wasichana, we are very proud of ourselves by the way. And naweza penda kuambia pia wasichana watie bidii masomoni, hata sisi tushine nyota yetu kama Samia Suluhu, hata sisi tunaweza kuwa kama yeye.